Benki wakikupa mkopo wao watahakikisha wewe ile mkopo unaulipa hata kama umekwenda umefeli kwenye biashara yako. Katika sheria ya Kiislamu wewe na benki lazima mtashare faida na hasara, manake hamtakopeshana bali mtakuwa ni wawekezaji. Tumekuwa tukiitumia sana ni kujiepusha na riba, na riba inafahamika kwa wengi ambao wamekuwa wakifuatilia mambo ya miamala ya kifedha ya Kiislamu, lakini riba imezungumzwa tangu karne na karne. Mwenyezi Mungu amezungumzia uharamu wa riba na ubaya wake, na riba imekuwa ndo tatizo kubwa la dunia hivi leo, na wataalamu wanasema kama kuna tatizo kubwa wa miaka ya zamani ilikuwa ni utumwa, basi utumwa wa zama hizi ni riba. Na sisi ni mashahidi, nchi zetu nyingi zina struggle kuhusiana na mikopo ambayo imekuwa ikikopa na riba, na hasa riba hizi ambazo zinaitwa ni compounding interest, ambazo ni riba inayozaa riba ndani yake.